Nilichopiga nduru, wenye walikuwa wamesimama hapa wakaniambia, mama, ukipiga nduru saa hii utapata risasi.
Ukilichunguza kiundani, huenda kawa linahusiana na mzozo wa ardhi.
NPR wamepigwa na wakauliwa wawili.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Hali ya wasiwasi imezidi kutanda katika kijiji cha Taa huko Witu katika kaunti ya Lamu kufuatia kisa cha mauaji yaliyotekelezwa na magaidi wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab, kisa ambacho kilitendeka kunako usiku wa Jumamosi ya tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2024, magaidi hawa wakiwaua kwa kuwapiga risasi maafisa wawili wa NPR huku afisa mwingine mmoja akipata majeraha mabaya.
Baadaye asubuhi ndio tukaja tukapata tayari ni askari wetu wa NPR wamepigwa na wakauliwa wawili na mmoja akajeruhiwa miguu. Na katika hiyo hali imeweka wananchi na tension, hata wengine saa hii wameanza kubeba mizigo wakienda, wengine hata wanashindwa sasa hapa watalala kihivi, manake kama usalama wao wamepigwa sasa, wameshindwa sasa watakaa hapa kivipi?
Kulingana na wakazi wa eneo hilo na ambao walishuhudia mauaji haya ya kinyama, magaidi hawa wanasemekana kuingia kijijini humo mnamo mwendo wa saa 2 usiku wa Jumamosi, tukio ambalo lilipelekea makabiliano makali ya risasi kati ya magaidi hao na walinda usalama hawa wa akiba, matokeo yake yakiwa ni kupigwa risasi kwa maafisa watatu, wawili wakiaga dunia na mmoja kuachwa na majeraha mabaya.
Kulikuwa kitu kama saa 1 na dakika 45 kuelekea saa 2. Wakati ule mimi nilikuwa nimeenda pahali pa kulala karibu na hii NPR pahali wanaishi. Nikiwa pale kitu hiyo masaa ya saa 1 na 45 ndio marisasi yakaanza kulia. Nilikuwa ndani ya chumba kimoja, halafu mimi nikatoka, nikaanguka chini, nikaenda nikajificha pahali kwa kibonde kwa shimo. Sasa ndio wakaendelea tu kupigana. Sikujua ni nini kinaendelea, ni gani wanapigana na wengine, lakini marisasi tu ndio ilikuwa ikilia, wakajificha pale. Sasa baadaye ndio sasa nikarudi asubuhi saa hii nikakuta hata nyumba yangu yenyewe imechomwa, kila kitu yangu yote imeisha na sina na chochote sasa.
Sasa kile tu mimi kama mzee wa mtaa ningeomba tu hata kama ni leo kuwe na ulinzi mkali, kama kuna askari watu ongezewe maskari hata kama ni wanajeshi, na ikiwezekana hapa karibu, manake hii eneo lote pande ile ni msitu. Watu wananchi wameanzia hapa kwenda huku. Sasa kama hii area tu ingekuwa hata kama na kampu ya wanajeshi ingekuwa inasaidia sana na watu wangekaa vizuri.
Zaidi ya haya, nyumba mbili na mali ya dhamani isiyojulikana ziliteketezwa moto na wahalifu hawa, wenyewe wakilazimika kukesha kwenye baridi pamoja na kukadiria hasara kubwa. Timila Voya, mkazi wa eneo hili na ambaye alikumbana na magaidi hawa ana kwa ana, alieleza yaliyojiri katika usiku huo wa Jumamosi hiyo ya mkosi.
Wakaniambia sasa kama uko na hizi mbuzi kama zinaenda, nini iko hapa? Nikamwambia si hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo kwa nyumba. Nikamwambia hakuna kitu. Ila waliona kama nakataa. Aya, wengine wakaingilia hapa, wengine wakaenda wakaingilia kwa hiyo mlango wa nyuma. Wakatoka, mmoja akatoka huko na kuku na mayai na unga. Na mwingine akatoka na power saw yenye imeungulia hapa hiyo. Na mwingine akaenda kwa bedroom akabeba suitcase yangu iko na nguo zenye navaanga nikienda safari, akaleta hapo. Sasa vile niliona wanachoma nikaanza kupiga nduru. Vile nilichopiga nduru, wenye walikuwa wamesimama hapa wakaniambia, mama, ukipiga nduru saa hii utapata risasi. Nyamaza. Nikanyamaza. Haya. Vile nilinyamaza, mwingine akaenda hapo ndani akachukua kila kitu, vitu kwa baga, unga ngano na mafuta na sukari. Akatoka, akaniambia, mama, tukifanya kazi yetu tunataka usonge kando. Kaambia sasa mimi nitaenda wapi? Enda zako.
Sasa mimi nikasimama nikaanza kwenda, nikaenda nikashika njia nikaenda zangu. Hiyo ndio mambo waliniambia.
Ni shambulizi ambalo limewaacha wakazi wa kaunti ya Lamu na wasiwasi wa kuku mgeni, huku magaidi hao wakionekana kubadili mbinu ya mashambulizi kutoka ile ya kuchinja hadi ile ya kuua kwa bunduki, wakionekana kuvilenga vyombo vya usalama ili kusambaratisha kabisa usalama katika kaunti ya Lamu.
Kwa muda tumekuwa tukishuhudia mauaji haya ya kinyama. Mtu hii mbeleni ilikuwa mtu anashikwa anatolewa nje, lakini sasa wameona mpaka wafike katika vyombo vya usalama ili waweze kusambaratisha usalama wa maeneo haya. Nataka nitoe wito kwa viongozi wote wa gatuzi hili la Lamu, viongozi wote wa serikali kwamba tushikane bega kwa bega kuhakikisha kwamba adui huyu hajapata nafasi hata siku moja, kwa sababu hili ni jambo ambalo tukilichunguza kiundani huenda kawa linahusiana na mzozo wa ardhi, lakini sitaki niliweke hilo kwamba ni jambo la kipaumbele, lakini nataka niseme kwamba endapo hilo lipo, basi imewapasa viongozi wote wasimame wima, wasimame na msimamo mmoja kwamba hadui asitugawanye, hadui asitutatize tena. Iwe hilo wamejaribu, iwe ni changamoto kwa vyombo vya usalama kwamba usalama utaimarika zaidi. Na mwisho niombe kwamba jinsi maeneo yale ya salama yameweza kuwekwa kambi ya askari, hata hapa Ziwa la Taa niombe kwamba kuweze kuwekwa kambi ya askari. Nataka kuuliza waziri Mheshimiwa Profesa Kindiki aweze kulizamia hilo kwa kina ili tukaweze kupata kambi hapa ya askari ili usalama uweze kuimarika.
Kwa upande wake, idara ya usalama katika kaunti ya Lamu na ambayo ilithibitisha kutendeka kwa kisa hiki kunako siku ya Jumapili katika eneo la Mkasa, imetoa wito kwa waathiriwa wa shambulizi hili kuwa watulivu, huku ikiahidi kuwa uchunguzi kabambe umeanzishwa pamoja na kuongezwa kwa doria za kiusalama ili kuzuia mashambulizi zaidi ya hili. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.